Yamkini wanaweza kuwa ndo watu pekee wenye furaha zaidi kwa hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Tuko Kariakoo Msimbazi, hapa ndo makao makuu ya klabu yao. Nazungumzia Simba Sports Club. Kama ilivyokuwa ada yetu sisi wana Ayoma kwamba kila asubuhi huwa tunakuletea zote kubwa zilizohaliliwa na wahariri kupitia magazeti ya siku husika. Na mkononi nimeyakamata magazeti matatu. Unavyotazama hapa kuna gazeti la Champion, lakini nikiachana na hilo kuna gazeti la Msimbazi. Mwisho kabisa tuna gazeti Mama, ikiwa ni ukame wa miaka miwili mfululizo kukosekana kwa ngao hiyo ya hisani katika upande wa Simba Sports Club. Lakini hivi sasa ninavyozungumza na wewe, yawezekana ikawa ndio dira pekee ambayo inaashiria mazuri zaidi kwa upande wa Simba Sports. Niko hapa unavyotazama nyuma yangu kuna mashabiki wa Simba Sports na wao ndo watakwenda kutusomea magazeti ya siku ya leo. Kipi hasa ambacho kimeandikwa katika magazeti haya, lakini wamekoshwa na nini hasa? Tunahitaji kusikia maoni yao mara baada ya Simba Sports kutoa ngao hiyo ya jamii pale Mkwakwani Tanga, mchezo uliomalizika kwa penalty 3-1, huku kinara wa mchezo huo akiwa ni Ally Salim golikipa ambaye amewaka vizuri. Niko na mzee wangu hapa atakwenda kunisomea gazeti la Mwana Sports, aeleze kile ambacho kimeandikwa katika kurasa mbele ni kipi. Mzee wangu, kamata gazeti hili.
Gazeti mimi nakamata.
Kamata, unaweza kusoma vizuri, macho yanaona.
Mimi ninaweza, ni kijana mimi, usinione, ninaona vizuri.
Wewe ni kijana.
Mimi sio kijana. Wewe hujisikie nikikwambia mimi naitwa Mzee Ayubu wa Simba Sports.
Mzee Ayubu,
Na ninaingia kutoka Tanga mimi.
umetokea Tanga?
Yes, nimetoka Tanga mimi.
Usiniambie umekuja na usafiri gani wa usiku?
Usiku si nilikwenda na Costa yangu bwana. Costa ya mpira na maendeleo.
Na mmetua asubuhi.
Tumetua salama Tanga saa 11:30 na tumetua salama hapa saa 11:30 klabu ya Simba.
E bana, umerudi saa 11, hujafika hata nyumbani, umekuja makao makuu ya klabu.
Tumerudi.
Kipi hasa ambacho kimekuleta asubuhi?
Mimi nimekuja asubuhi kwa sababu klabu ya Simba mimi naipenda, iko kwenye damu yangu.
Naam. Macho yanaona vizuri.
Ya macho anaona.
Gazeti hili lina kipi hasa ambacho kimeandikwa katika kurasa yake ya mbele? Ni vyema utusomee ili wanaotutazama hivi sasa wapate kujua Mwanaspoti imehabarisha nini kwa siku ya leo.
Mwana Sports hii imeandika kwamba heshima imerudi pale pale.
Heshima?
Heshima ya Simba imerudi pale pale. Simba yabeba ngao yabeba ngao. Ally Salim awa shujaa. Baleke aizima Yanga. Maki yao balaa tupu. England mambo ni moto.
Mbona hapo mwisho ni kama umeminya sauti, watu hawakusikii mzee wangu.
Wapi hapa?
Paza sauti, gazeti lisikike.
Baleke Mwana Sports wanasema heshima imerudi pale pale.
Mwanaspoti wana kipi hasa? Heshima ipi hiyo ilyorudi pale pale?
Ya kuchukua ngao ya hisani.
Ni heshima ambayo ilikuwa imekosekana Msimbazi.
Imekosekana. Imekosekana na sasa hivi inarudi. Na heshima hiyo sio ngao ya hisani tu, tutachukua vitu vyote, tutasomba sisi.
Sio ngao ya hisani pekee.
Hapana, tumeanzia moja. Maana ukitaka heshima unaanza moja. Kwa hiyo tutamaliza vitu vyote mpaka klabu bingwa tutachukua sisi.
Mzee wangu, mpaka klabu bingwa.
Mimi nakwambia mimi kuna Super 8 pia tutachukua.
Sio ubingwa NBC.
Sio hii tu ngao klabu, hata Super 8 tunachukua vile vile.
Usije ukawa mkono mtupu wa langu.
Mkono mtupu, mbona mmechukua ngao mmeileta leo? Kama Utopolo angepita angekuja cheza kiuno hapa kwenye klabu yangu.
Licha ya kuchukua, wanadai kwamba mpira ulipigwa mwingi na umiliki kwa kiasi kikubwa ulikuwa kwa upande wa Yanga, licha ya kuwa Simba wameondoka na kombe hilo. Kikosi chako unakionaje kwa kipimo ambacho jana imekutana nacho?
Nisikilize bwana, kikosi kilikuwa kizuri sana. Kikosi changu kilikuwa kizuri sana. Lakini sijui nimalize. Lakini wanachama wa Simba wote duniani na Tanzania walikuwa wanalilia kule mbele. Kule mbele kulikuwa na shida ni kidogo tu.
Mbele kuna shida gani mbele?
Shida ni Boko, namaliza mimi. Ilikuwa Boko, ilikuwa hana umaliziaji kwa sababu Yanga alikuwa na mastreka wawili mbele. Na sisi tulikuwa na striker mmoja ambaye ni Boko. Lakini kule Boko kulimshinda.
Unataka kumaanisha nini? Mwalimu alielemewa na upangaji wa kikosi au?
Hii timu ya Simba sio timu ya kitoto, ni timu kubwa sana. Yatakiwa ukiipanga ukae chini upige mahesabu, sio unakurupuka tu. Kwa sababu ni timu kubwa na yeye kocha tumemwamini. Kama kuna kosa ameliona atarekebisha, kwa sababu sisi hatumpangii. Kocha anapanga mwenyewe, hapangiwi.
Bana, Tumpitishe kidogo mtazamaji kwenye hili gazeti linasema kwamba Malimao hao First League, dakika 45 za kibabe na kiduku, heshima imerudi, Simba yabeba ngao, Ally Salim awa shujaa, Baleke aizima Yanga, Maxi yao baraa tupu, Azam FC yaipiga Singida, England mambo ni moto. Hili ni gazeti la Mwana Sports katika kurasa yake ya mbele kama unavyotazama hivyo mtazamaji wa Ayoma TV, likiwa limehabarisha, lakini habari picha kubwa hasa ni Simba Sports kuhusiana na ubingwa wa ngao ya jamii ambao wameitwaa hapo jana. Nikiachana gazeti hili naomba nipate mmoja wa mashabiki hapa nisomee gazeti la Champion. Kamata gazeti la Champion hili. Litazame vizuri kabisa gazeti la Champion.
Anzeni kuhesabu. Maandishi makubwa.
Tusomee kipya.
Anzeni kuhesabu. Kushoto Simba ya ilalua Yanga, vibabe ngao ya jamii. Haya, Ali Salimu shujaa apangua penalti tatu, afichua siri mzito. Chelsea Liverpool hakuna mbabe. Kankoni President waanza kazi rasmi Yanga. Tunaingia ndani.
Ndani uingie unaishia nje.
Kwa herufi kubwa, kwa rangi nyeusi kuna neno limeandikwa mnyama. Kipa dogo Ally Salim apewa maua yake. Simba yaanza kuhesabu mataji, yaiua Yanga tena baada ya siku 119. Yatoa ngao ya jamii kibabe. Hapo kuna Simba noma. Tungewaambia nini mashabiki? Robertinho awasoma Yanga mapema. Mabao 7 ya mechi ya Simba Sports ya Yanga.
Shusha kidogo gazeti, shusha kidogo gazeti.
Hapa kuna kitu kinachoitwa, kuna neno linaandikwa kiko wapi? Mo Dewji afunguka sababu ya usajili huu. Kocha amfungia kazi Miquissone. Simba yaweka mikakati CAF.
Bana, kumbe macho yanaona vizuri.
Sana vibaya mno. Mimi kazi yangu ni welding.
Mimi nilivyoona hizo nywele zina rangi nyeupe nikahisi kidogo macho yanaweza
Amna. Hapa kuna neno, kuna herufi ziko mbili hapa. Kuna moja imeandikwa Simba 3 Yanga 1.
Simba tatu.
Yanga 1.
Geuza gazeti ile anayetazama aelewe kile ulichokisoma katika
Ni kwa sababu ya maneno yao mengi. Nafikiri hata katika nyimbo yetu ya Alikiba kuna hili neno hili.
ya Alikiba nyama.
Mnyama. Kwa hiyo neno mimi limenikosha, sio mimi peke yangu, kadamnasi yote wana Msimbazi hapa.
Wamefurahishwa na
Na hichi kitendo kumuua Yanga jana ilikuwa ni lazima, ni sasa sana mtu lazima afe. Yaani alikuwa atake asitake, jana alikuwa anakufa tu kwa njia yoyote ile.
ile penalty ambayo alikosa Saido Ntibazonkiza kipindi anakosa, wewe ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa na majonzi makubwa kwa sababu nilikuwa nampa asilimia kubwa ya kufunga, lakini penalty siku zote unajua tena ni 50-50, kuna kupata na kukosa. Unasikia bana? Kwa hiyo alivyokosa basi nilihuzunika, lakini nikajipa moyo.
Haikukupa wasiwasi pale Firi ambapo alipaisha na kuisindikiza kwa macho kuona kabisa ngao ile tumeisafirisha?
Yaani kusema kweli hizo penalty mbili ya Saido na Generali, yani lakini nikajipa imani kwamba dogo Ally Salim yupo. Yule anaitwa Ally Salim Katoro, mtoto wa Kitanga, kama Mtanga mwenzangu yule. Amefanya kitu cha maana sana. Kwa alivyopangua penalty ile nani, basi nikamwambia jamaa wangu hawa washaondoka. Baada ya Baleke kwenda kumalizia kazi, nikamwambia basi hamna kitu.
Ukaona jambo limekuwa rahisi kabisa.
Jepesi tu kama asubuhi tu unavyokunywa uji vile.
Watu walikuwa na doubt, walikuwa na mashaka pale ambapo waliona first 11 lakini namba 9 wakimuona John Raphael Bocco. Wewe ili kushtusha?
Mimi haikunishtusha sana kwa sababu John Bocco ni jenendari, mchezaji wa siku nyingi na ni mfungaji mzuri. Inatokea tu makosa kwa sababu mpira nao una siku yake, kuna siku unamkataa mtu, kuna siku unamkubali. Lakini nilivyouona ukuta Eriko sikuwa na wasiwasi.
Chef Fondoh Malone,
Chef Ondo Maloni alivyokuwa na yule jamaa msukuma yule na Kennedy Juma msukuma yule, basi nikaa sina shida.
Kennedy.
Japokuwa nani Inonga Baka Varane hakuwepo, lakini kwa sababu kuna ukuta Eriko, jamaa mmoja anaitwa nani vile? Jina lake ni Shemalo ni Fondo. Sikuwa na wasiwasi kabisa. Nikajua ukuta umeme upo.